Haujafika wakati wa kumwondoa hapa duniani, bado nataka nimtumie. Mulizani ya kwamba hilo gereza nilifungua kwa njia yake, hata hii bahari bado niliumba mimi anayemtumikia atatoka kwenye hili gereza, hata hii bahari atatoka salama. Bwana asifiwe. Hii Injili wakati naisoma mpaka nilikuwa natetemeka, mpaka nilikuwa natetemeka. Kuna mtu yuko hapa amekoswa koswa sana kuuawa, amekoswa koswa sana kuuawa, anafuatiliwa bila kosa, maskini. Hujala vitu vyao, hujawatukana, hujawasumbua, lakini kila siku unalogwa. Kwa nini? Imefika hatua Mungu ameona machozi yako. Haleluya! Mungu ameona machozi yako wewe mwanamke, Mungu ameona machozi yako wewe mama, Mungu ameona machozi yako wewe baba. Paulo kosa lake lilikuwa ni kuhubiri Injili. Kwa hiyo ndio maana huwa nafundisha hapa, hatuwezi kuishi bila maadui, lazima maadui wawepo, na hatuna maombi ya kuomba wasiwepo maadui, lakini tuna maombi ya kutamka maadui tuwashinde na tukawashinda kwa kishindo. Haleluya, Bwana asifiwe. Huyo ni malaika wa Paulo aliyemtoa kwenye gereza Paulo, anataka kutoe na wewe kwenye hicho kifungo jioni ya leo kwa jina la Yesu Kristo. Jamani, uko tayari? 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 Bwana asifiwe. Uko tayari? Uko tayari? Piga Yesu makofi. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Hapo naomba ukakisome sana hicho kitabu, sura hiyo ya 27 na 28. Kuna kitu utajifunza kikubwa sana. Mungu jinsi alivyochezesha bahari, hakuwapiga wao, akaipiga bahari walioiandaa kumuua Paulo, akaipiga bahari. Kwa kumbe kuna muda mwingine Mungu anaweza asimpige mchawi mwenyewe, lakini akaupiga ungo uliobeba mchawi. Shida mnielewe. Kuna wakati mwingine Mungu anaweza asimpige mchawi. Kuna wakati mwingine Mungu anaweza asimpige mmeo, ila akaupiga mchepuko unaomchepusha mmeo. Nina maana hiyo. Unasikia? Hilo pigo huwa ni tamu, yaani analisikia mwili mzima. Mimi natabiri maadui wote wanakufanyia mambo ya hovyo, wakakutane na kipigo cha namna hii ili wajifunze. Mpango ulikuwa ni kumtosa Paulo bahari. Badala ya kumtosa Paulo, wakaanza kutupa shehena zao ili wasife. Makofi kwa Bwana. Wameenda, wameenda, wanaenda, wanaenda, wanaenda. Ulipofika wakati kwamba wamechoka, ilifika hatua maaskari wakazitupa bunduki, wakawa wanaongea na Paulo, akatoka kwamba kama ni mfungwa, akawa kama mtu wa kuwasaidia, wakawa wanajadili naye. Yaani ile hali ya ufungwa ikaondoka, na wao hali ya uaskari ikaondoka, wakawa kitu kimoja. Wakati bahari ilipochafuka, hakuna askari hata mmoja aliyekumbuka kumtupa baharini Paulo. Wote walisahau, wote walisahau. Nakwambia hivi, watasahau dawa zao zote wanazozitumia, watasahau, hawatakumbuka jina lako, japokuwa walishaliandika, hawatalikumbuka.